Na kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim kuletea matangazo haya. Na sasa basi tunajadili soko la mahindi punde tu muda mfupi uliopita, tukizungumzia mfumo mpya wa mauzo kupitia simu yako ya mkononi ukijulikana kama Smart Mauzo. Na sasa basi tunazungumzia soko la mahindi hapa nchini, soko ambalo lilikuwa linaelezwa kwamba linapanda wakati mwingine linashuka, na hivyo wakulima wamekuwa na maneno tofauti tofauti na mitizamo tofauti tofauti kuhusiana na soko hili. Basi katika kukufahamisha kuhusiana na soko hili, tunaye mgeni hapa studio ambaye anajulikana kama Juma Dikwe. Yeye ni mwenyekiti wa chama cha waagizaji nafaka Tandale. Karibu sana.
Asante sana.
Habari za asubuhi.
Nzuri kabisa, habari safi kabisa.
Pamekucha?
Yeah.
Kabla hujatoka katika masoko huko Tandale, soko lile linapokea mazao mengi.
Mm. Mm.
Hali ya masoko ya mazao ikoje hivi kabla hujaanza kuzungumzia mahindi?
Hali ya masoko sio mbaya sana kwa walaji, kwa sababu walaji wanapokuwa wanaona bidhaa zipo kwao ni neema nzuri.
Mahindi yapo, mchele upo.
Mahindi yapo, mchele upo, maharage yapo, kwa hiyo ni neema kwa walaji.
Yapo. Kwa hiyo hamna bidhaa iliyoadimika sokoni.
Ya, hamna. Ya. Ya.
Zamani mimi nikiamka asubuhi naambiwa gunia la mchele sokoni lauzwa kiasi fulani, gunia la mahindi sokoni lauzwa kiasi fulani, gunia la nini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unajua leo bwana mchele umepanda bei, kwa hiyo kilo moja nitanunua kiasi fulani, kwa sababu jana gunia labda liliuzwa kiasi fulani.
Yeah. Mm. Mm.
Lakini nafurahi taarifa nzuri iliyoniambia kwamba mazao yote yapo sokoni na hakuna mazao ambayo yameadimika.
Yeah. Yeah.
Na sasa basi tuzungumzie hili soko la mahindi.
Yeah.
Mahindi yapo kwanza?
Yapo. Tunayo mahindi ya kutosha kabisa.
Mahindi yapo ya kutosha.
Yeah. Ya, tunapozungumzia tunayo mahindi ya kutosha, pia tunaangalia hali halisi ya mahitaji. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna tofauti kubwa kati ya mwaka uliopita na mwaka huu. Kwa sababu mwaka uliopita bei kwa kipindi kama hiki ilikuwa iko tofauti na mwaka huu. Kwa hiyo sasa hivi mahindi tunayo na bei bado hazijapanda. Yeah.
Mahindi mnayo kwa maana gani?
Tunayo kwa maana ya kwamba wakulima bado wanahitaji wateja wa kununua mahindi yao. Na wanunuzi ambayo ni soko kubwa kama Dar es Salaam, ile mzunguko wao wa biashara bado uko chini. Kwa maana ya kwamba bei sasa hivi ya mahindi iko chini. Kwa kilo 100 sasa hivi ni shilingi 35,000. Kwa hiyo imagine iko Dar es Salaam ni 35,000. Sasa kwa mkulima tunanunua kiasi gani? Kwa hiyo wakulima wengi walikuwa wakati wanavuna, walipoona bei ziko chini sana, waliamua kuyahifadhi, wakitegemea kwamba ikifika mwezi wa 10, 11, kama miaka iliyopita bei huwa zinaongezeka. Lakini mpaka sasa bado hakuna dalili ya bei kuongezeka.
Kwa nini mvizie masoko ya namna hii? Kwa nini mvizie?
Ya, kwa sababu ukiangalia sana kuna mabadiliko yapo. Hasa ongezeko la uhamasishaji wa kilimo umechangia. Lakini pia bado tuna tatizo la masoko ya ndani na ya nje. Kwa sababu tukizungumzia masoko ya ndani na ya nje, soko la ndani lilikuwa linatumia mahindi mengi zaidi. Lakini sasa hivi soko la ndani limeshuka katika matumizi. Watu ambao walikuwa na prosesi sembe, kama mtu alikuwa na prosesi kwa wiki tani 100 au 200, sasa ameshuka nusu yake. Kwa hiyo unaona kwamba ni namna gani hata ulaji wateja wa sembe kwa Dar es Salaam umeshuka.
Nashuka.
Kwa nini? Unajua kuna vitu vingi vimeingia pale, kwa sababu sasa hivi kuna, kama nilivyosema, ongezeko la hamasa ya kilimo, viazi viko vingi sana, mahindi, mchele uko mwingi na vitu vingi na vingi. Sasa hivi Tanzania ina neema kubwa sana. Kwa hiyo sasa unaona kwamba asilimia kubwa ulaji wa ugali hata Dar es Salaam ukiangalia sana Kwa mchana watu wengi walikuwa wanatumia ugali. Sasa hivi kidogo imepungua. Wanatumia miogo, wanatumia viazi, wanatumia magimbi. Kwa hiyo kuna mchanganyiko wa vyakula. Kwa hiyo tunapaswa kutafuta zaidi masoko ya nje ili tuweze kuimarisha zaidi mazao haya ya kilimo.
Soko la nje likoje katika zao la mahindi?
Ukiangalia soko la nje, kwa mfano sisi sasa hivi tunatumia sisi ni wanachama wa EAGC, East Africa Green Council. Na East African Green Council ina program ya G-Soko. Ile G-Soko inatupa taarifa kila siku masoko yaliyopo katika nchi kama Kenya, Sudani Kusini, Ethiopia na maeneo mengine. Lakini ukiangalia hizo bei, kwa mfano Kenya leo mahindi watakupa kwa bei ya shilingi 500 ufikishe Kenya au 650. Lakini huwezi kununua mahindi kutoka Songea ukayafanyia usafi, na mahindi yetu bado ile grade yetu haijakaa vizuri, ukayafanyia usafi, uingize transport, ulipe gharama zingine zinazohitajika mpaka ufikishe Kenya, hailipi hiyo biashara. Inalipa kidogo sana na pengine hailipi kabisa. Na Kenya kule usipofanya analysis ya kutosha, unaweza ukafikisha mzigo na bado ukapata hasara. Kwa hiyo unaona kwamba ni bora uuze soko la ndani kwa sasa hivi kuliko kupeleka Kenya. Bado soko halilipi. Kwa nini? Kwa sababu Wakenya wanalielewa vizuri, wanaelewa vizuri mazingira ya manunuzi ya nchi yetu. Tofauti na sisi tunavyoelewa ile ramani ya nchi yao.
Sawa.
Sisi Wakenya wanatufahamu vizuri sana. Tunanunua wote. Tunanunua wote kwenye maeneo yetu. Wanajua kwamba Dar es Salaam au Songea tunanunua mahindi bei gani. Kwa hiyo ukifika kule wanajua jinsi ya kukupa bei. Wanakubana zaidi. Kwa hiyo kuna shida kidogo. Kwa hiyo tuna haja, lazima tufanye jitihada, tuongeze jitihada kwa sababu ni neema tunayo tayari. Mahindi tunayo mengi, mchele tunao mwingi, lakini ni lazima tuumize vichwa namna ya kupata masoko nje. Yeah.
Lazima tuumize vichwa ili kupata masoko nje. Haya, tupate mapumziko mafupi na kisha tutarejea hapa studio kuendelea na Bwana Juma Dikwe, mwenyekiti wa chama cha waagizaji nafaka Tandale.
Chukua hii kama changamoto kwako, bila kujali unakimbia na nani. Kikubwa ni ushindi wa kweli kutoka kwako. Wacha nikwambie, kama tuzo ni kipimo, basi milango ipo wazi. Vipengele ni vingi, lakini si ajabu kazi yako ikachukua ushindi vipengele vyote. Lete kazi yako ili kuwa sehemu ya historia katika tuzo hizi za Sinema Zetu. Sinema Zetu International Film Festival, lugha moja, tamasha moja.
8 dozi tu.
Tanzania Taifa Stars wanaitafuta AFCON 2019 kule Cameroon. Samatta anaingia bado, Samatta weka ndani kule, Msuva! Unaweza kusema safari ya kwenda Cameroon 2019 pengine ikaanzia hapa. Ni furaha kwa Tanzania sasa.
Novemba 18, Lesotho dhidi ya Tanzania. Mbashara.
Mandhari murua hakika inavutia. Ni msimu mpya wa viumbe hai. Je, unamjua dolphin? Je, aina hii ya samaki inaitwaje?
Viumbe hai ambao wanapatikana vile vile usiku katika bahari.
Kisiwa kilichotunzwa na kutunzika na kuzungukwa na viumbe hai.
Mazingira ya baharini, ikiwa kama mtafiti mzamiaji, mimi naona kuna samaki wengi wamerudi kutokana na mazingira mazuri, na vile tunavyochunga mazingira, samaki ni wengi sana, na vile vile unakuta kwamba matumbawe yale ambayo yalikuwa yameharibika sasa hivi yote yamerudi na mazalia ya samaki yanakuwa ni mazuri.
Yote hayo utayafahamu Jumatano hii saa 12:30 jioni, Azam 2 pekee.
Kama unaojiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamali Hashim ninayekuletea matangazo haya tangu saa 12 asubuhi. Tuko hapa studio tuki mambo mbalimbali tukikuletea. Na sasa basi tulikuwa tukizungumzia masuala ya soko la mahindi. Ninaye Juma Dikwe, yeye ni mwenyekiti wa chama cha waagizaji wa nafaka Tandale. Ametufahamisha na ataendelea kutufahamisha kuhusiana na soko hili la mahindi na nini basi sasa kinafanyika, mikakati gani basi inafanyika ili walau sasa wakulima wa mahindi waweze kufaidika na mazao yao. Bwana Juma Dikwe, tumezungumzia, umeshanipa maelezo kuhusiana na naambiwa waziri, naibu waziri wa kilimo tayari yuko hapa anafuatilia na atueleze na yeye hasa nini serikali inafanya kuhusiana. Je, inafahamu kwamba soko la mahindi limeyumba hapa nchini? Naibu waziri, habari za asubuhi.
Salama, habari yako Jamal?
Salama, pamekucha, tuko vizuri hapa studio, tunaendelea vizuri na matangazo yetu.
Amina.
Karibu sana. Tunazungumzia soko la mahindi.
Hello.
Tunazungumzia soko la mahindi na wakulima wamekuwa wakidai na wakilalamika kuhusiana na soko hili kuyumba. Serikali inafahamu juu ya malalamiko haya?
Well, labda niseme tu kwamba kama serikali hilo tunalifahamu na ni wajibu wetu tulifahamu, hasa sisi ambao tumepewa dhamana hii ya kusimamia sekta ya kilimo.
Ndio.
Na mimi hivi majuzi tu nilikuwa kule Rukwa, mfano mmojawapo mzuri tu, na nilishuhudia ununuzi wa mahindi.
Ndio.
Nilitembelea maghala yetu ya taifa, Wakala wa Taifa wa Utunzaji Mahindi, kuhifadhia mahindi, na nilizungumza na wakulima mbalimbali vile vile. Ni kweli kwamba gharama za uzalishaji zimekuwa kubwa zaidi kuliko gharama za ununuzi, lakini sisi kama serikali tumejipanga vizuri, hasa la kwanza kupitia kwa wakala wetu wa taifa wa kuhifadhi chakula NFRA.
Sawa sawa. Sawa sawa. Ndio.
NFRA ni bima ya chakula, lakini pamoja na hayo yote bado tumeweza kununua mahindi. Kwa mfano Rukwa na Katavi kule, mara ya kwanza tulitoa tani 8,000 kununua mahindi, lakini hizo tani 8,000 unakuta kwamba sisi kama serikali bei yetu inakuwa ni nzuri zaidi.
Ndio.
Kule Rukwa na Katavi kwa mfano, gunia tulikuwa tunanunua kama serikali 380, lakini gunia hilo hilo ukienda mitaani unakuta kwamba linauzwa 250 na kule vijijini linauzwa mpaka 170.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sasa hiyo yote nimekupa hizo bei kuonyesha tu ni jinsi gani kwamba kijijini 170, ukija mjini unakuta 250, lakini ukija huku serikalini kununua unakuta tunatoa bei nzuri zaidi ya 380 kwa gunia.
Sawa.
Hiyo ni katika mikoa ya Rukwa na Katavi, wanalima mahindi kwa wingi sana.
Sawa sawa.
Lakini sio Rukwa na Katavi tu, hapo ninazungumzia nyanda za juu kusini yote ambayo wanalima mahindi kwa wingi kama zao kuu la chakula pamoja na biashara.
Sawa sawa.
Lakini sasa pamoja na kwamba kule Katavi na Rukwa tuliwapa tani 8,000, unakuta hapa kanda ya Makambako hapa tukawapa tani 6,000, unakuta kanda ya kule Ruvuma tukawapa tani 7,000, kanda ya Arusha Manyara tukawapa tani 2,000, kanda ya kule Shinyanga tukawapa 2,500. Hiyo yote kuashiria kwamba tuna cover nchi nzima, na kama serikali tunajitahidi sana kukompensate badala ya kuachia tu wakulima wauze bila kujua walime, bila kujua watauza wapi, lakini na sisi kama serikali tunanunua mahindi kutoka kwa wakulima kupitia vikundi au vyama vya msingi vya ushirika.
Sasa haya malalamiko ya wakulima yanatokea wapi kwamba soko la mahindi limeshuka ama liko chini?
Lazima malalamiko yatokee kwa sababu wamelima kwa wingi tofauti na masoko, na ndio maana hata sasa hivi ninavyozungumza na wewe Jamal, tunaishukuru sana serikali hii kwa sababu imetuongezea bilioni 15 kuongeza kununua mahindi kutoka kwa wakulima zaidi.
Ndio.
Hivi ninavyoongea na wewe tayari tunaongeza tani 6,000 kanda ya Rukwa na Katavi, tunaongeza tani 6,000 hapo Makambako pamoja na kanda ya Ruvuma.
Ndio. Okay.
Hii ni mikoa ile ambayo ni ya nyanda za juu kusini ambao wanalima mahindi kwa wingi sana na ndio wanao supply inaweza kusema Tanzania nzima. Kwa hiyo tumeshaongeza tani hizo nilizokuambia, ukiondoa zile za kwanza na ukizingatia kwamba bei ya mahindi ya huku kwenye mikoa inayo sana mahindi bei yake inakuwa ni ya chini, lakini kama serikali tunakuwa tunanunua bei ya juu zaidi kuliko ile ambayo iko sokoni.
Ndio.
Kwa maana hiyo, naomba tu niwathibitishie, niwahakikishie wakulima wa mahindi, ni kweli tunaelewa soko limekuwa ni gumu, lakini vile vile kama serikali tumeruhusu wakulima wote, wafanyabiashara wote ruksa kuuza mahindi yao, mazao yao mahali popote ndani ya nchi, nje ya nchi, bila kubugudhiwa, ili mradi tu wanapata sheria na taratibu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wao wako huru masoko mahali popote pale, wauze, lakini wafate tu sheria na taratibu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hilo hatujawawekea sisi vikwazo kama serikali kwamba ni marufuku kuuza labda mazao yako au mahindi yako mahali fulani fulani. Hapana, tumewapa uhuru wa kuuza mazao yao mahali popote wanapotaka, ili mradi tu wafate sheria na taratibu.
Lile zuio la kuwakataza wasipeleke mahindi yao nje ya nchi halipo tena.
Halipo tena, tulisharudi.
Aha. Haya, Bwana Diko, umemsikiliza Mheshimiwa Naibu Waziri akizungumza. Una jambo gani la kusema kabla hatujamuondoa hewani?
Ya, nadhani Mheshimiwa Naibu Waziri amezungumza kitu ambacho kweli serikali inafanya. Lakini unajua sisi Tanzania katika mifumo yetu ya kilimo, wakulima wetu wanashughulika na mambo ya kilimo ni wale ambao wanategemea zao lao kama sehemu ya kuendesha maisha yao. Na mtu anapovuna anahitaji auze, asomeshe watoto, aendelee na mambo mengine. Kwa hiyo taratibu za kiserikali zina prosesi zake. Na kama ulivyomsikia ni kwamba hayo mafungu ambayo yanatengwa kwa ajili ya kuuza. Kwa mfano mimi nilikuwa na mtumbo. Wakulima kule, kumfikia mkulima ambaye mwenyewe ndio analima sio rahisi kuja kuifikia kuuza kwenye serikali.
Aha.
Wanayekuja kuuza kwenye serikali ni wale wafanyabiashara ambao wananunua kwa wafanyabiashara wadogo.
Kwa hiyo kuna madalali.
Kuna connection pale kubwa sana pale.
Mheshimiwa Naibu Waziri, unasikia?
Naam. Sikiliza jamaa, nikwambie kwanza, nampongeza sana huyo mkulima wangu ambaye yuko hewani, lakini mimi naomba nichukue fursa hii kutoa rai.
Ndio.
Nikija kwenye hilo swali lake ambalo analisema, sisi kama serikali tunaweka pia msisitizo sana wakulima kule chini wajiunge sana na vile vyama vya msingi vya ushirika.
Ndio. Sawa sawa.
Maana ukishajiunga kwenye vile vyama vya msingi vya ushirika ambavyo hata sisi serikali sasa hivi tunasema hata hayo mahindi tunayonunua tunawasisitiza sana na kuwahamasisha kwamba tutakuwa tunanunua kupitia kwenye vikundi vya msingi vya vyama vya ushirika ambavyo ndio wakulima wenyewe kwa wako kule chini kabisa kwenye grassroots level.
Kabisa, sahihi kabisa.
Kwa maana hiyo sisi tutawafuata. Tumeweka vituo mbalimbali vya kwenda kununua hayo mahindi, lakini kwenye vikundi vile vya msingi vya vyama vya ushirika kule kule vijijini tunawapata, maana tumeweka vituo mbalimbali.
Sawa.
Kwa hiyo hilo linawezekana na serikali hiyo tunalifanya.
Sawa.
Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru. Naona mnapambana kweli, mmepambana na korosho na sasa hivi
Ndio tunapambana na ndio kazi yetu kupambana kwa ajili ya kuhakikisha maisha ya mkulima wa Kitanzania yanakuwa yana unafuu na anafurahia kilimo chake Tanzania.
ndio.
Ni process, sio kitu cha mara moja. Kwa hiyo niwaombe tu wakulima wote nchini wa subira, serikali hii ya awamu ya 5 iko pamoja nao, na ni swala tu la kuvumilia. Tunaendelea kupambana kuhakikisha kwamba tunaimarisha na kuboresha maisha ya mkulima wa Tanzania.
Lakini na nyie juhudi zenu ni zipi katika kuhakikisha basi mnawasaidia wakulima pembejeo na vitu kama hivyo ili walau
Jamal, juhudi zetu ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi mno, kiasi cha kwamba hata nikisema hapa kama hizo nimeshazisema, lakini zingine, kwa mfano unapozungumzia pembejeo kwa uchache kabisa ni kwamba wakati uliopita au msimu uliopita pembejeo zilichelewa sana kufika kwa wakulima. Lakini kwa maana hiyo ina maana tumeshagundua tatizo lilikuwa ni nini, na kama serikali tulikuwa tunajua kabisa msimu wa kilimo ni upi katika maeneo gani. Kwa maana hiyo tumeshaanza kufikisha pembejeo kwenye maeneo yote husika kwa wakati na kwa bei ambayo itamnufaisha mkulima, kwa sababu sisi kama serikali huwa tunaweka bei dira, ile bei dira ambayo tunajua kabisa hii bei dira mkulima anaweza kunufaika nayo, iwe ni pembejeo kwa maana ya mbolea, iwe ni kwa maana ya wadudu au mbegu.
Sasa
Maana hiyo ni tumesema kabisa msimu unaeleweka, kwa nini zifike kwa wakati msimu ule unapofika, kusiwe na kazi tena ya kuanza kufukuzana, wengine kupandisha bei, kuuza bei holela wanavyotaka wao, na wakati msimu wa kilimo umefika.
ndio.
Kwa maana hiyo hatuwezi kupata mazao au kilimo chenye tija kama pembejeo imechelewa kufika, na matokeo yake ikichelewa kufika pia na bei kwa vyovyote itakuwa ni kubwa.
Ndio.
Kwa hiyo hilo bado kama serikali tunaendelea kulicontrol na tunaona mpaka sasa hivi linakwenda vizuri.
Mheshimiwa Waziri, nakushukuru. Mambo ni mengi, mazao ni mengi, kwa sababu kuna takutafuta tena, kuna zao la miogo tena na lenyewe shida.
Naam. Karibu anytime, karibu, tuko kwa ajili, na mimi nikupongeze kwa sababu tuko kwa ajili ya kazi hii pia, kuielimisha umma, kuielimisha jamii, kuwaelimisha wakulima, kwa sababu mambo mengi yanafanyika, wakati mwingine wakulima ni kutoelewa tu, lakini serikali ukweli inafanya mambo mengi mazuri.
Nitakutafuta. Ndio.
Kwa hiyo hata unapotupigia simu kama hivi, ndio nafasi yetu na sisi kuelezea kinachoendelea, jinsi gani serikali awamu ya 5 ilivyojipanga kwa nia njema, safi na dhamira nzuri juu ya wakulima wetu.
Ndio. Nakushukuru sana Naibu Waziri Mary Mwanjelwa kwa kushirikiana nami hivi sasa. Hadi wakati mwingine tena nitakutafuta kwa mambo mengine yanayohusu shughuli hizi zinahusiana na wizara yako. Nikushukuru sana na nikutakia asubuhi njema. Bwana Dikwe.
Yeah.
Umemsikia waziri na akieleza kabisa kwamba jamani, mbona mna ruhusa ya kutafuta hata masoko nje ya nchi, kuangalia wapi basi mtauza vizuri. Kwa nini sasa mnakaa na mazao yenu na mkilalamika?
Unajua sisi kama Tanzania ndo tunaingia kwenye mifumo halisi sasa ya kuona kwamba biashara ni sehemu ya kazi. Miaka ya nyuma wafanya biashara au zao la biashara ilikuwa inachukuliwa na watu wachache sana kuonekana kwamba ni sehemu ya kazi. Lakini sasa ukiangalia kwamba sasa hivi tunahitaji tuanze tuweke mfumo. Kama serikali lazima iweke mfumo kuanzia ngazi ya usimamizi. Kwa mfano maafisa ugani wao. Maafisa ugani katika ngazi ya serikali ni lazima wajitahidi kushuka kwenda kwa wakulima wadogo. Kwa sababu mazao yetu mara nyingi hayana ubora. Kwa mfano mahindi yetu, hata wao wanaponunua mahindi unakuta kwamba wanawalazimisha wakulima lazima wachekeche, watoe uchafu. Mtu anatoa nyumbani mahindi ana uchafu, anafanya nini? Ni kwa sababu hawajaelimishwa vya kutosha kuhusiana na ubora. Kwa hiyo maafisa ugani warudi pale chini wakafanye kazi yao. Kuanzia ngazi ya kilimo, kulima kilimo kilichokuwa bora zaidi, usafi wakati wa kutunza na wakati wa usafi wakati wa kuvuna. Lakini kingine ni kwamba unajua East Africa sasa hivi inabadilika.
Sawa.
Kilimo cha umwagiliaji sasa hivi ndio kinachukua nafasi. Unaona kwamba kama Kenya wanaona hizi changamoto ambayo mwaka jana walikuwa na njaa kubwa sana, washaanza kubadilika. Wanajitahidi sana kuhakikisha kwamba wanatumia vizuri maji. Wameanza kuwekeza sana kwenye mambo ya kilimo cha umwagiliaji. Kwa hiyo masoko haya unavyoyaona katika East Africa yataanza kupungua.
Sasa.
Yataanza kupungua kwa sababu kila nchi inaangalia namna gani inaweza ikavuna mazao ya kutosha. Sisi Tanzania tuko vizuri zaidi.